Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 Jumadu Thani mfungo 9 kwa takwimu ya Hijria 1446 na kwa takwimu ya miladia 2024 kwenye tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kwenye khutba yetu tukisema usalama wa moyo, kusalimika kwa moyo, kwa tafsiri ambayo itakuwa ni wepesi kwa silsila ya khutba yetu, ni kusafika kwa moyo. Kusafika kwa moyo. Khutba hii tulichukua mkondo wake kwenye hadithi ya Mtume SAW aliposema, katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Kipande cha nyama hiki kikichengea, mwili mzima huchengea, na kipande cha nyama hiki kikiharibika, mwili mzima huharibika. Tukapiga mifano kulingamana na wakati, kuunganisha kwenye usalama wa moyo na usafi wa moyo. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza jambo, lile jambo linavyokunduka maana. Sitaka tuelewe yale maana makundufu yanayopatikana kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutemka jambo. Angalia kwenye hii hadithi, ametaja kipande cha nyama ambacho kiko kwenye mwili wa mwanadamu. Kipande cha nyama hiki kina sifa ya kuchengea kwa mwenye kipande cha nyama hiko akisimama kutaka kukichengeza, ama kina sifa za kuharibika, mwenye kipande cha nyama hiko awe atakiharibu. Hapa takachuchukue maana mamoja, ni kipande cha nyama kikichengea huchengea mtu yeye mzima, na kikiharibika huharibika mtu yeye mzima. Likakubalika hilo kwenye khutba ya pili ya kiakili mbali dalili. Kiakili ni kuwa wewe usema fulani roho yake chafu na moyo wake uko ndani, fulani moyo wake mzuri na hakuuona. Ni kwa sababu wa mwenyewe kuuchengeza na udhahiri wake, mtu akachukua tafsiri ya uzuri wa mtu na akauharibu kwa tafsiri yake, mtu akatukua maana ya uovu wa mtu. Kitu kimoja tu. Kwa hiyo hiki kipande cha nyama chaharibika kwa kuharibiwa na chachengea kwa kuchengezwa. Je, litakiwalo kwenye kuharibika na kwenye kuchengea, kwenye mwenyewe kuchengeza na mwenyewe kuharibu, litakiwalo hasa ni lipi? Kwa sababu hapa ni mawili yaliyopo kwenye kitu kimoja. Sikiliza vizuri, ili tusikomai kwenye kuitafsiri hadithi ya Mtume basi ikabaki juu juu. Maana ya kina Ni nini? Je, kwenye kuharibika kwa kuharibiwa na kwenye kuchengea kwa kuchengeza, litakiwalo ni lipi? Kwa mwenye kipande cha moyo atakiwa akichengeze kichengee, ama khiari akiharibu kiharibika? La, atakiwa akichengeze kichengee, kingawa na sifa ya kuharibika kwa mtu mwenyewe kutaka kuharibu. One, angalia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, nzi ni nyama nchafu sana. Ndipo kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake alikuwa yana mapana sana kwenye kutemka kitu. Nzi ni nchafu. Katika wanyama wachafu hakuna kana nzi. Mpaka makao yake, raha yake ni kule anapokaa. Wewe mwanadamu unapompambia ule nzi kwenye makao yake, yeye huona raha, ambao wewe una tabu na lile pambo ulilompambia. Wewe huenda ukajaza choo kwenye mashimo, lakini nzi hufurahi kuingia kwenye mashimo, ni mchafu wa ajabu. Lakini angalia Mtume kwenye mchafu huu akasema nzi, kwa riwaya ambayo iko sahihi kwa vitabu tegemeo, nzi anapoingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, basi andindimize, kikwetu andondomeze, mafhumu? Kisha antoe, antupe, kisha anywe kile kinywaji, kama ni juice au kama ni maziwa au wadhih. Hili kwa ulimwengu nzima, mpaka ampache muumini aloamini ya kuwa la Mtume halina shaka analolitemka kwenye lolote, kwa sababu hatembei Mtume kwenye kunena kwake bila kufikiria au min tilqai nafsi. Mtume kunena kwake mpaka oda itoke juu kwa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sema hivi, nena hivi. Hasemi Mtume ntukue nzi undondomeze, kisha leo asema, ukisikia hivyo mara nyingi mtu asema wewe si msafi zaidi kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe si mpambe zaidi kuliko Mtume Muhammad. Eti juice kisha ni ndondomeze inzi? Mwenye imani ya kikweli kweli, na ni Mtume amesema hivyo na hakusema kwa kubahatisha, tasema kabisa tafanya alivyofanya, kwa sababu hasemi kwa kubahatisha, na halijatokeapo tarikhian. Khalfia yetu tunaoisoma kwenye vitabu kwamba kuna sahaba alomdondomeza nzi akanywa kisha akashikwa na kipindupindu, itakuwa kuanguka neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na la Mtume halianguki, lakini tu bora umwamini kihakika, si kumwamini kiutakavyo wewe kumwamini. Sasa twende, tumendondomeza nzi. Sasa angalia statement ya Mtume akasema, mtupe unywe, hakika kwenye moja la ubawa wake moja lina ugonjwa na moja lina shafaa, lina shifa. Moja lina ugonjwa na lingine lina pozo, mawili hapo kwenye nzi mmoja. Sasa tunapondondomeza, wewe ukindondomeza, huo ulitakalo wataka pozo ama wataka ugonjwa? Safi hapo jamani, huwa wataka pozo ama wataka ugonjwa? Huwa wataka pozo. Na ujue nataka pozo limetaja kwenye ubawa mmoja na ubawa mwingine kuna ugonjwa, lakini wewe husemi ya kwanza tandindimiza nzi, kipacha pozo kwa magonjwa yangu ni sawa na kipacha ugonjwa wa kipindupindu yote ni sawa. Hukumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema linalo kweli ugonjwa, lakini wewe kundindimiza kwako hundindimizi kwa kutaka ugonjwa, wandindimiza kwa kuwa Mtume asema moja lina pozo Kwa hivyo sisi twatafuta pozo kwa magonjwa yetu. Sasa ukifanya mpambo umwage achinzi kaingia kwenye chombo ukamwaga moja kwa moja, tena ukaohotoatoa na maneno ya kizungu kizungu kiviti ambacho hakina grama kamwe, lakini tu ujulikane kwamba kwa umesema ni mpambe achini safi. Umemwaga glasi ya maziwa hatia nzi ameingia. Wallahi thumma wallahi, nikisema hata nikihusu mimi, likinihusu jambo siogopi kusema kwa kuwa lanihusu. Watawfiqu min Allah, huwa huyamfuata mtume wala kudai kwamba kuwa mimi ni msuni piwa. Msuni piwa, atakaojue msuni piwa ni alokuwa na maamuzi kwa alilolipitisha mtume. Mtume amekwambia hapo panapozo, sema ni kweli, huyu ni as-sadiqul amin, habahatishi katika kunena kwake. Maneno yake yanaitwa wahyu thani katika muhimmatu ulumi alhadith. Wahyu wa kwanza ni Qur'ani tukufu, wahyi wa pili ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi qala Allah ta'ala fi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa ukimwaga jiulize. Sasa angalia hapa tunalolitaka mpozo, ndipo tukadindimiza ambapo kuna na bao la ugonjwa. Ndipo na katika mudha aliyoitaja Mtume kusema idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Hatutaki ufisadi kupitia kwa nyoyo zetu. Wazi jamaa, wala tuseme ya kwamba hapa kipande kikichengea huchengea, kikiharibika huharibika. Kwa hivyo mambo mawili, chaguo kwangu, kiamua kukiharibu ni Mtume alisema, kiamua kukichengeza ni Mtume alisema. Lakini Mtume hakutaka kuharibiwe kwa nyoyo, alitaka zichengeze kwa nyoyo. Na mpaka limadha khussa bidhikr, kwa nini kukahusishwa kutajwa moyo? Kwa sababu kiungo cha moyo katika mwili wa mwanadamu ndiko kilichochukua nafasi kubwa, chenye daraja kubwa ya kukontroli mwili mzima. Mpaka baadhi ulama wanasema alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junuduha, moyo ni mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki ni askari wake. Wakachia taaliki nyingine, mfalme akichengea, kwa maana moyo ukichengea, viungo vyote vitachengea. Mfalme akiharibika, kwa maana moyo ukiharibika, mwili wote wa mwanadamu huharibika. Ndipo kwa kuharibika kwa moyo huharibika kwa mkono. Mkono ukawa ni mkono mwizi, mkono baa, mkono shari, kupiga, kunyakua, kufanya uchafu, kushika zisivyostahiki kushika, akupite kwa mbele wataka kumuonyesha mkono wake. Mwanamke akikupicha kwa mbele amevaa jinzi. Ata nini? Ni kwa kuwa ni huu moyo wake umefanyeje? Moyo wake umeharibika. Mdomo ukiharibika, mdomo wako wa nchafu, mdomo wako huwa laghai kwa kunena. Fanya ulaghai kwa kunena, nchwato ikichu mfukoni akupe, na akikupa usichumie kwa ulichosema kwamba kwa ataka kupewa, ukachumia kwa unavyotaka wewe. Nkuharibika kwa nini? Kwa moyo. Maneno mengi, matukano mengi, fitina nyingi, usengenyaji mwingi, zote hizo angalia zimetokana na ulimi. Kwa nini umetokana na ulimi? Fulani ulimi mchafu. Kwa kuwa moyo wake makaa ni mchafu, ndipo na ulimi wake ukawa mchafu, miguu yake ikawa michafu, tumbo lake likawa mchafu. Umeona, likishikwa kushereheshwa na wasomi waliosoma kisawasawa, ni volume zaidi ya 3000 na kutafsiriwa neno moja tu la Mtume, idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kwa jamiul kalimi alipotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, sasa wanavyoni wanasema hivi, qala al-Imamu an-Nawawi, Imamu an-Nawawi asema fi hadha alhadith, katika hadithi hii ipi hii, inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha aljasadu kullu Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Alimamu Nawawi asema fi hadha alhadithi, katika hadithi hii ta'kidun ala sa'i fi salahi alqalbi wa himayatihi min alfasad. Katika hadithi tukufu hii pana kukokotezwa kikwetu, pana kutiliwa nguvu, pana mkazo mtu juu ya kwenda mbio kuchengea kwa moyo na kuuhami moyo na ufisadi. Haya ni maneno ya wanazuoni. Hii hadithi inaleta mkazo huo, ndipo kisha wakasema hivi bana kusilsili hivi, wal khalqu kulluhum, na watu wote, bihajatin ila hadha dua, wana haja ya dua hii. Sikiliza sana, wenye nyoyo chafu sisi ndisi wenye nyoyo chafu, nyoyo nyeusi, mng'aro wa uso unapodhihiri mbele ya watu au kidhihiri kwa mwenzako, mchafu wa moyo kwenye undani wako. Hadithi inatibu. Inatibu vipi? Watu wote wana haja ya dua hii. Dua gani? Wa huwa duau rasikhina fil ilm, ni dua ya yale walodindimia kielimu, wale ambao wamedindimia kielimu, ndio dua yao hii wakiiomba. Wata walodindimia kielimu, walowashinda walodindimia kielimu. Ikra qaula Allahi ta'ala 8 suratu Al-Imran, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Duau rasikhin, ewe Mola wetu mlezi, usizipochoe nyoyo zetu baada ya kuziongoa, tupe sisi rehema itokao kwako, wewe ni mpaji. Kila mtu ana dharura kuiomba dua hii, moyo wake usipochoke baada ya kuuongoa. Yes, kwa nini? Kuongoka kwa moyo wako usipodhabiti hakuzuiliki na kupochoka. Mtume asema, kuupigia mfano moyo katika kugeuka kwake nkana mfano wa manyoya yalopeperusha kwenye ardhi ya jangwa, ukawa uendeme upepo unapovuma. Moyo katika kugeuka kwake kama ndege hatulii kwenye chawi moja. Moyo katika kugeuka kwake kalqidri idha stujmiat ghalayana, kama mfano wa sufuria inapochemsha. Ndipo ikawa hii dua iliwahusu sana walodindimia kielimu, bali iliwahusu manabii. Kwa maandiko gani? Andiko nasema wa hadha duau fihi ishara, kwenye dua hii pana mashirio, ila annahu, kwa kuwa hatta al-anbiyaa, mpaka manabii, yahtajuna ila tathbiti, wanahitajia Mungu awape thabati katika moyo. Thabati ya mtu kwenye moyo kwa lolote kidini mpaka udhabitiwe na Mungu, si uhodari wa mtu. Mtawapa nusus. Yaqulu Allahu ta'ala katika 74 Suratul Isra, amwambia Mtume Muhammad, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Wafasiri walilitafsiri hivi, na lau kuwa hatukukuweka imara, lau kuwa hatukukuweka wewe mtume imara, ungelikaribia kuwaelekea makafiri kidogo. Walikuwa na maneno kweli kweli, lakini kama hatukudhabiti kwa kuupa thabati kwa kudra zetu, kudra za Mungu, ungekuwa na mwelekeo ukawaelekea hawa ambao ni wapinzani wako. Hili neno liko katika Qur'ani 74 Suratu Al-Isra. Ina maana moyo wa mtume aliudhabiti Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake, ili usigeuke kwa kuelekea ambapo sipo. Ni kweli? Ni kweli. Moyo wako na moyo wangu thabati iko kwa Mungu, hakuna mtu anaohodari wa kuthabiti moyo. Qulubu ibadi tahta kaffi rahman, nyoyo za wanadamu ziko kwenye kichengele cha mkono cha Rahman. Yuqallibuha kaifa yasha, hugeuza nyoyo anavyotaka. Mara utakuwa ni mtu sivyo, mara utakuwa ni mtu ndivyo. Ni kweli hili, ni kweli twaliamini Na twalisadiki kwa sababu latoka kwenye kitabu cha ukweli kilotoka kwa Mwenyezi Mungu mkweli. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Angalia katika Qur'ani Suratul Qasas, mamake Musa alayhi salam alipojitokeza kwa Firauna, Qur'ani tukufu inasemaje? Qur'ani tukufu inasema alipohudhuria hadhara Firauna na mwanawe, uko wapi? Uko kwenye mikono ya Firauna. Alisemaje? Alisema inkadat inkadat latubdibi, ambao nyuma yake imenitoka kidogo, lakini kwenye maana asema aliata, kwenye mufassirina anasema aya inasema hu mamake Musa aliata yote ya dunia, kwa maana dunia kwake ilikuwa si chochote kuliko mwanawe. Na ni kweli ya kwamba mtu humthamini mwanawe kuliko kitu chochote. Ukimwona mtu amemtupa mwanawe, nijue hilo ni jiume mwehu. Alesi kadhalika mume azae antupe mwana, hanjui kwa khairi, hanjui kwa shari, kungoja siku ya kuposa tena hivi ni mbabu endo kusikezana mahari ndaa watakatale mahari ya mwanao watu wewe. Lakini hapa hatutaki kuja huko, yatakuja na yakija yatararuliwa tu, au sivyo? Lakini hapa tutakapo ni kwa kuwa Musa, mamake Musa hakuona chochote cha ulimwengu. Inkadat latubdibi, alikurubia ajidhihirishe, amwambie Firauni, ho ni mwanangu na mimi ni mamake, potelea mbali uniue. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu ana hikma yake, ili alewe Musa kisha ende akafanya mapinduzi kumpindua Firauni. Asema inkadat latubdi bi laula an rabatna ala qalbiha, alikurubia ajidhihirishe, potelea mbali, nijitoe kombozi, nifilie mbali kwa ajili ya mwanangu. Lao hatukudhabiti moyo wake tukaufunga barabara kwa hikma ya Mungu. Kwa hivyo yahitajia mimi na wewe tumuombe Mungu kuthibitisha nyoyo zetu. Moyo hana mtu hodari kusema hapana, mimi niko safi bana. Sisi huambiana kwa midomo, hata usifanye wasiwasi shekhe, mimi wallahi roho yangu iko safi na wewe. Nimeionaje? Si ulimi kwamba ulinitolea kwamba kwa umepiga mswaki wa brashi mpaka umeufanya mweupe ama umeusugua kwa makaa, na wengine upiga mswaki kwa makaa ndio Colgate yao, au sivyo? Ukaniambia ustadhi, niko safi. Ho ni ulimi, roho yako sijui. Wewe waweza kusema tu niko safi na wewe, na ikawa wewe ni muovu kwangu, ni mchafu kwangu, na haya yako wazi tu yateni. Thabati ya moyo hudhabitiwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo huu mwanachuoni akasema ya kwamba pana haja ya kila mmoja aisome dua hii. Dua gani? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yaqulu Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani asema wa khussa alqalbu bidhalika, moyo umehusishwa kwa hilo, liannahu amiru lbadani, kwa sababu ni amiri wa mwili. Ona la Mtume halianguki, amiri wa mwili. Kwa hivyo amiri akiwa mzuri, mwili mzima utakuwa mzuri, moyo ukiwa mzuri. Moyo ukiwa mchafu, mwili mzima huwa mchafu. Hebu twende walisalahi lamiri, na kwa kuchengea kiongozi, tasluhu raia, raia watachengea. Wabifasadihi, na kwa kuharibika kwa kiongozi, tafsudu raia, raia pia huharibika. Ni kweli sivyo? Kiongozi akiwa mwizi, raia huwa chori. Tumefahamiana sana. Kiongozi akiwa hapana, si mwizi, raia wote huwa nini? Tusinene ni mengi, kwa sababu watu wana umafuhumi khati, ufahamu muovu. Lakini angalia hivi sasa, kujepeana, watu ni vizi, watu ni ujepeana kweli kweli. Jaza mwenyewe kwamba kuwa la Mtume sallallahu alaihi wasallam halianguki. Tayib, wa fi hadha alhadith, intabih, na kwa hadithi hii Tambihun, pana uzindushi, ala ta'dhimi qadri alqalbi, juu ya ukubwa wa cheo cha moyo, walhathu ala salahiha, na mtu kuwa na umuhimu kuchengea. Watu bidii wafanye bidii kuchengeza nyoyo zao, na swala yako ikiwa si swala haichengezi moyo wako kabisa. Sio kwamba kwa ibada sizo ibada zitakiwavo zitatengeza nyoyo zao. Sisi sote hapa si tunamwabudu Mwenyezi Mungu, sisemi wote, mvangapi vetu nyoyo zao mbovu, na pengine aweze kawa moyo wangu pia ni muovu katika hiyo jumba. Vangapi nyoyo miovu kweli kweli, na husali hapa kishindo, na kukitakiwa lolote la kidini pengine ukaiweka mbele mbele, lakini ukawa nchafu kweli kweli. Masala kuchengeza moyo kwa kauli ya Mtume, masala mbaliha, masala holela, mtu kunena tu ovyo ovyo. Twende tukamalize. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi asema, alqalbu salim, as-salimu, moyo safi, alladhi yanju min adhabi llahi, utakaookoka na adhabu ya Mungu. Sikilizeni vizuri, wenye nyoyo ni sisi. Ibn al-Qayyim asema moyo mzuri safi ambao waokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, walqalbu alladhi qad salima lirabbi, ni moyo ambao ni safi na Mola wake. Wewe moyo wako si safi na moyo wako na Mola wako, hula rushwa, si safi na Mola wako, mwizi hujepa, si safi na Mola wako, muongo wa kupigwa kilemba, kuhutubiwa uongo, si fatani wa kufitini kila jambo. Ushaona maneno? Na tokeni muone kwamba si maneno yangu na ya tafsiri, na sitafanya khiana katika kutafsiri wala kusherehesha ambapo kutakuwa ni ukuruba wa nyinyi kufahamu. Limadha atlubu ridha Allahi tabaraka wa taala. Intabih. Kisha akasemaje? Huwa alqalbu alladhi, ni moyo ambao qad salima lirabbihi, umesafika na Mola wake, wasalima liamrihi, ukasalimika na amri yake Mungu, muaridha wala muaridhatan li khabari, hauna upinzani moyo huo na amri za Mungu. Hebu twende tukaangalie. Qala ahlul ilm, venye elimu wasema, innal insana, hakika mwanadamu, sikia vizuri, hakika mwanadamu la yakunu sahiba qalbin salimin, hawezi kuwa na moyo safi illa an yatahalla bi akhlaqi alquran, mpaka ajipambe kwa tabia za Quran. Astaghfirullah. Venye Qurani wengi hawana tabia ya Quran. Venye Qurani wengi hawana tabia ya Qurani. Walohifadhi Qurani wengi hawana akhlaqi na tarbia za Qurani. Venye kupiga mayaka, venye kusoma tu Qurani, pwani mbee, bandari mbele, twende, bora tu mimi nisome tu, nihitimu mara 30, nihitimu mara 40. Havo tuwaambie haya, tunasema kuhusiana na watu waliohifadhi, na ni masala ambayo ni maandiko. Tayeb, twende. Famin sifati alqalbi salimi, katika sifa za moyo safi, an yakuna amiran bilislam, ni moyo uwe umeamirika Kiislamu, si kuamirika kwa kuwa yeye ni Muislamu. Mai, moyo safi ni ule ambaye umeamirika Kiislamu, si kuamirika kwa kuwa yeye ni Muislamu. Waweza ukawa wewe ni Muislamu, moyo wako haukuamirika kwa chochote, mchafu wa mwisho, na ni Muislamu. Tukisema moyo ulioamirika Kiislamu ni moyo ulioamirika kimatendo, si moyo ulioamirika tu kwa kuwa mimi ni Muislamu. Kama mmenielewa, mmenielewa jamani. Twende. Wa muzayyinan, na wamejipamba bikhuluqil Qur'ani, amejipamba kwa tabia ya Qur'ani, kwa sababu mwenye Qur'ani kana khuluquhul Qur'an, ambaye ni Mtume Muhammad. Twende. Fa in lam yakun kadhalika, ikiwa si hivyo, fala yasihu an yusafa bikaunihi qalban salima, haiwezekani kabisa mtu kusafiwa roho yake safi, roho yake safi, haiwezekani kumsifu kinamna hiyo. Tumalizeni khutba kwa sababu mambo ni mengi. Wa mimma yahsunu an yuqal, katika mambo ambayo ni uzuri kusemwa, mambo ambayo yana uzuri kusemwa ni hii, anna alqalba salima, ni kuwa moyo safi, assalimu an kulli ma yadhuru nnas, ni moyo uliosalimika na kila chenye kudhuru watu. Jambo lolote ambalo ladhuru watu, moyo wako umesalimika.
Si mchango katika madhara ya watu. Kwa ndio mwasalimika. Sikiliza maneno, wallahi billahi, ya Mtume akitafsiriwa yatakiwavo kwenye wakati tulionao, ndipo pale hupata shida sisi kwa kuwapizwa hivi watu. Kuna wengine watamani hata nife, huwa hawataki maanake kama, lakini sasa sisi tunasherehesha ya Mtume yana upanufu kweli kweli. Ni kweli sifa za moyo ulosalimika ulosafi ni ule ambao umesafika na mchango wa madhara yoyote ya watu. Sasa nataka mimi, kuanzia mimi mpaka nyinyi yote, kila mmoja ajiulize nafsi yake. Sijawahi katika safari ya maisha yangu, sote sisi, kuwa mchango wa kuchangia dhara la mtu, bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Nenda wewe mwenyewe baada ya kupiga mpunga leo Ijumaa au kabla hujakula mpunga, hebu ngoja mfikiri, sijawahi siku moja katika maisha yangu toka nibalighi kawa ni mchango wa dhara la fulani biri natoke mtu awe hakuwa illa man rahima rabbu, isipokuwa mtu aliorehemewa na Mola wake. Kumalizia, waqad warada fi sahihi, imepatikana katika hadithi sahihi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kuhitimisha khutba. Sikiliza Mtume asemaje? Almuslimu, muislamu, man salima almuslimuna, ni ule ambaye waislamu wamepata salama min lisanihi, na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Hadithun muttafaqun alayhi, hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Jiulize, amepata muislamu amani ya roho yake kwa sababu ulimi wake? Hujakuwa mchango wa ulimi wako katika dhara la mtu? Hujakuwa mchango katika mkono wako kuwa dhara la mtu? Hujapanga manuva mtu yoyote adhurike, hata kwamba kwa mikono ya wengine, lakini kwa sababu maslahi yako ya jambo lako. Kwa nini jambo lako wewe, jambo lako si una uhuru nalo? Mimi nina nyumba yangu, nikiamua nataka kukutoa si nikutoe tu. Hata ukiniambia kwamba ustadhi sina sababu, hata kama hakuna sababu, naitaka tu mwenyewe. Umepingwa mbinguni kufanya hivyo? Hakuna wasiwasi wote. Lakini achi sasa, mathalan mimi nyumba yangu naitaka mwenyewe, ni kumpa notice tu mwenzangu kwamba hata sasa naitaka mwenyewe, asipate salama mpangaji wako kwa sababu ya uovu wako kwenye ulichokimiliki. Mara wewe humwagia takataka, mara akitoka kwenda kwenye shughuli zako hulibambua bamba lake ili mvua ikinyesha ifanye ya nini. Yote hayo Waislamu kwenye jambo lako, au takupangia manuva fulani, vitisho vitisho fulani, uve husalimiwa na watu sampuli sampuli, mara amekupicha rasta, amekusalimia habari yako nini nini, we bado yuko hapa bana, fa aina tadhhabun? Situmai kwamba kwa haligonge, litagonga, kwa sababu neno la Mtume halimwati mtu na neno la Mungu halimwati mtu, au sio? Tumalizie kabla jasatul istiraha kwenye hili. Kuna Abdullah ibn Salam na Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As alimwambia Abdullah bin Salam, haya ndiyo yalokufanya wewe utushinde na yalitufanya sisi tusiyaweze. Kwa nini Abdullah bin Amr bin al-As alisema hivi kumwambia Abdullah ibn Salam? Na riwaya tofauti tofauti katika vitabu vyenye kutegemewa. Nini? Ni kuwa Mtume siku moja uko msikitini na ndugu zake, akasema ataingia mwanamume mmoja katika watu wa peponi kwenye mlango huu. Yasemekana alioingia ni Abdullah ibn Salam. Siku ya pili akasema tena ataingia peponi mwanamume mmoja atakaingia kwa mlango huu, akaingia huyo huyo. Na siku ya tatu kwa wepesi wepesi, riwaya ndefu, Abdullah ibn Amr ibn al-As akasema tataka ruhusa nende nikakae kwake siku tatu. Na akaenda akalala siku tatu. Kulala siku tatu ni vipi? Ataka kuchunguza jambo gani analolifanya huyu Abdullah ibn Salam. Mpaka katika gurupu la masahaba Akatoka yeye tu kwa neno la Mtume, ataingia mtu wa peponi kwenye mlango huu, na akaingia yeye siku tatu. Pamepicha watu wallahi. Basi siku ya tatu katika kuchunguza kwake hugawanya usiku vile vile anavyougawanya yeye. Thuluthi una usiku na mambo fulani, robo ya usiku na mambo fulani, katika zile zama za kula daku na mambo fulani. Haya ndio wanaofanya maswahaba. Huyu jambo gani lililomfanya atukile atupiche awe ni mtu wa peponi tena kwa mara tatu kukaririwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamuuliza, naam, aulize ili ajue mafumu. Akamwambia, mimi nafanya ninayoyafanya nyinyi, hayo yote mnayoyafanya, kuswali visimamo za usiku, kusoma Qur'ani, kusaidia maskini, nini nini, yote nafanya, isipokuwa mimi nina jambo moja. Mimi kilala usiku, kiweka kitwa kwenye mto, huwa nimeamua nimesamehe watu wote, moja, na huwa roho yangu nimeifanya safi, sikumbebea yoyote chochote. Ndipo Abdullahi bin Amr bin As akasema, kwa hilo umetushinda na sisi ndio tusiyoyaweza. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sisi tukiweka kitwa mtoni ndio ya dunia nzima hutujia hapo. Mafahamu? Tukamfahamu fulani, fulani alikuwa ni hivi, fulani alikuwa ni hivi, fulani alikuwa ni hivi. Lidhalika wamepita wanaume ambao wako kwenye dunia hii na bishara zimekuja kuwa watu wa peponi. Wala tukhzini yauma yub'athun, usinidhili siku ya kufufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao hayatofaa mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa alokuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo safi, roho zisafishwe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najat at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina.